Mumeamua, mumeamua, wacha tufanye tena Kenya waone tuko Dikirr na tumefurahi. Asante wewe, Mungu awabariki sana. Tulia, tulia, wacha kusumbua watu hapa. Watu wa Dikirr muko sawa? Watu wa Dikirr muko tayari? Haya, asante sana. Nataka niombe tutulie, najua tuko wengi, tumekuja kwa wingi kabisa. Mimi nimeshangaa. Mimi watu wa Dikirr, nataka kitambo niongee, nataka kusema nimetumwa na salamu na mheshimiwa gavana wenu wa kwanza. Mnajua ni nani? Anaitwa nani? Nataka salamu yake nione kama mko sawa, mko sawa. Ala, niambie nini? Mnajua nataka nini? Nataka najua nini, anataka nini? Mkono yake nione kama tuko sawa. Nyinyi muko rada. Na muko kweli, muko tayari. Sasa watu wa Dikirr, watu hapa Dikirr, mimi nimefika hapa. Nimekuja kusema na kuambia nyinyi pongezi kwa kufanya uchaguzi ya UDA jana. Mumefanya kwa amani. Mpaka hata saa hizi sijaona hata fujo moja, kwa sababu nyinyi ni Wakenya ambayo mnajua kutumia demokrasia yenu. Mumefanya uchaguzi ya amani, mmejitokeza kwa wingi, mlifanya 63%. Hiyo ni rekodi kubwa, haijaipatikana in by election Kenya. Mjipatie makofi mkuu wa Dikirr. Tuko sawa? Kwa niaba nyinyi na hawa viongozi, nataka kusema asante kwa mchagua ndugu yetu Dola. Najua ameongea hapa akasema amechagua, ametafuta kiti mara ngapi? Mara mingi sana. Anatafuta nomination anakosa, anatafuta kwa final anakosa. Kumbe ni siku yake iko imefika. Sasa leo ndio Mungu ametumia nyinyi kufikisha Dola kule mahali anataka kwenda kuwakilisha nyinyi. Na mimi najua kupitia demokrasia yenu, Mungu next month mimi Dola mtafikisha bunge. Unajua bado niko bunge. Dola ataingia hapo, amevaa ile suti kali na anajua atakuwa amevaa ya yellow ya UDA. Mimi nitamshika mkono nipeleke kwa spika. Nimeenda nimeng'ara suti, ninaenda kumwambia watu wa Dikirr wameleta Dola kuja kuwakilisha kwa niaba yenu. Niende niseme Mr. Speaker, nimeletea nyinyi mjumbe kwa niaba ya watu wa Dikirr. Umenipatia ruhusa ya kwenda kumpelekea spika? Umenipatia? Wapi wapi makofi nione kama mko sawa. Unajua mimi nashangaa nitasema nini tena. Ninataka kusema hivi tena. Mimi nachukua nafasi ya kusema tena asante kwa sababu mmesimama kidete kwa chama ya UDA. Asante sana kwa kufanya uchaguzi kwa njia ya amani. Nataka kupongeza the all candidate. Tulikuwa na candidate wa saba ikiwemo kijana shupavu anaitwa Arab Blue. Yeye ni ndume, alipambana na hawa ndio hawa wanaume, na nataka kumwambia pongezi, na hata huyu mwingine Tito na wengine wote, kwa sababu walifanya kura na campaign kwa njia ya amani. Na nataka tuwaambie, mimi kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali ya William Ruto, kwa niaba ya uongozi wa Narok, tukuje pamoja, tushirikiane, twende pamoja na Dola, kwa sababu watu wa Emurua Dikirr wanataka amani. Sawa sawa. Alafu ninataka kusema ya mwisho hivi. Unajua ile mahali ndugu yangu, rafiki wangu, Mungu amweke roho yake mahali pema peponi, Ngeno. Ile mahali aliwachisha kazi, mumemtuma Dola kwenda kumwakilisha nyinyi amalize hiyo kazi. Si hivyo? Alafu niseme hivi, huyo mwanaume amekuwa katika akitafuta kiti miaka 20. Na Waswahili wanasema ukitaka kusafiri kwenda safari mrefu lazima utembee na watu, wakiwa wanaume, wakiwa wamama, tukiwemo vijana. Huyu ndugu yetu Dola Aliweza kutembea safari hii kwa sababu amekuwa na marafiki, nikiwemo mimi mmoja wao, tukiwa na Mheshimiwa Tunai, tukiwa na Aaron Cheruiyot na wengine wengi ambayo sitawataja, lakini wa zaidi ni nyinyi watu wa Dikirr. Mmekuwa mkimwamini miaka rudi miaka rudi miaka kwenda, mmeendelea kumshikilia mkimwamini, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda amani na atawakilisha nyinyi kwa amani. Alafu sasa niulize ya mwisho, mmekubali tufanye kazi na Dola akifika bunge pamoja na Tunai pamoja na William Ruto? Nataka nione mkono ya ushirikiano ya Tongoyo na Dola na William Ruto na yaani mumemaliza kabisa. Sasa hata mimi nashindwa kusema nini. Unajua mambo anasema hii kaunti yetu tunaambiwa ndiye tuko na pesa mingi kushinda kila mahali katika Kenya. Tunaambiwa sisi tuko na pesa ya Mara, sisi tuko na pesa ya ngano, sisi tuko na pesa ya ng'ombe, sisi tuko na pesa ya gold, sisi tuko na kila kitu, lakini shida tu bado pesa haijafika kwa mfuko. Au iko pesa mingi hapa Dikirr? Iko? Ati Tongoyo anataka kusema anaomba kazi ndio alete utajiri, pesa kwa kina mama, pesa kwa vijana, pesa kwa wazee, ili kila mtu awe tajiri katika Narok hii. Mnajua ni kiti gani? Mnajua ni kiti gani ya gavana? Ndiye nilete utajiri hapa Narok. Nataka nione mkono una utajiri na kura ya gavana Tongoyo. Mmenikubalia? Wacha tuweke mkono tena, watu wa Nairobi waone Tongoyo, Tongoyo gavana. Mimi nataka kusema asanti. Nataka kusema asanti. Nyinyi ni waungwana. Sitawaangusha. I will not let you down. Pamoja na Dola, pamoja na nyinyi, pamoja na Tunai, pamoja na William Ruto, tutahakikisha Emurua Dikirr tutakuwa na ufanisi na utajiri kikamilifu. Nataka kumaliza hivi. Juzi nilikuja hapa, nafikiri nilikuwa ward ya Mogondo. Wamama wakaniambia, kwa sababu wewe ni chairman wa security, wamama wanaenda kuleta birth certificate kule Kilgoris. Mliniambia, mnakumbuka? Mimi nikawaahidi, kwa sababu mimi siwezi danganya. Nikikasema siwezi rudi Emurua Dikirr kama sijawaleta birth certificate hapa hapa Dikirr. Sasa tunapoongea imefika, haikufika? Wakina mama imefika. Kwa hivyo ile mtihani ya kwanza nimepita, na hata hiyo ingine nitapita. Sawa sawa, tuko sawa? Mimi nimefurahi sana. Kwa hivyo nataka kusema kwa niaba ya UDA, mmetuonyesha heshima kuu, mmetupatia heshima kwa sababu mmefanya uchaguzi kwa amani, mmejitokeza kwa wingi, na tuendelee hiyo barabara. Hata William Ruto rais wetu aliandika kwa Facebook akawapongeza nyinyi. Kwa niaba ya sisi wote tunataka kusema muendelee kushikilia amani, na pamoja tutaendelea pamoja na tutashinda. Kwa hivyo nataka kusema wacha nimuite mtarajiwa women rep wetu na msichana mama anaitwa Jane.